Asante na mshukuru Mungu tena kwa mara nyingine ya pili. Wapendwa popote mahali mlipo, katika jina la Bwana Yesu na wakaribisheni sana sana katika runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani. Zaidi na washukuru wote ambaye wananiunga mkono kwa kufuatilizia video hii. Nyinyi ni watu wazuri, hasa ni mashujaa na ni majasiri, na bila shaka watu hao hawatakosekana katika ufalme wa mbinguni. Ufuatilizie na utii na ufate Mwenyezi Mungu, bila shaka atakubariki. Nyinyi ndio mnasababisha niko hapa ninaongea, na video hii ya Yesu Ndio Njia, runinga hii ni yenu, hakuna nyingine. Wale wote wameniunga mkono kwa kufuatilizia chaneli hii na mafunzo yangu, Mungu awabariki sana, na zaidi nawakaribisha wengine tena, karibuni, maana bila nyinyi sitaweza kufanya hivi. Wanaye walionipigia simu, waliotuma ujumbe, walioniombea, walionisapoti kwa njia ya fedha, nyote ni jasiri, na nyinyi nyote mashujaa, na nyinyi nyote mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Asante. Leo hii tena nawaletea video nyingine na fundisho ambapo kichwa kinasema tabia nchi, dawa yake imepatikana katika nchi ya Kenya. Tabia nchi, Waingereza wanaita climate change. Climate change, lakini Kiswahili ni tabia nchi. Tabia nchi hii, mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, imekuwa ni kero kubwa sana, si Kenya, si Afrika, dunia nzima, na imesumbua watu. Wataalamu wametoka, wasomi, wanasayansi wengi wameleta jibu. Wengine wamesema tupande miti, wengine wanasema tutumie hata gesi, tuache mambo ya kupika na makaa na kuni. Wengine wamesema mitambo mikubwa mikubwa yote ifanywe nini, ile ambayo inaelekeza mabomba yao angani na ile wanaelekeza mabomba yao katika bahari. Wamejaribu kila njia, lakini tabia nchi bado limekuwa ni janga, hata si la nchi, dunia nzima. Makongamano mengi watu wamekusanyika, kama vile ilikutana kule England, watu wakakusanyika kule Cairo Misri, watu wakakusanyika, na nchi nyingi tu wanakusanyika kutoa jibu. Bado tabia nchi iko katika dunia hii. Sasa dawa yake ni nini? Na nitawaelezea kwamba tabia nchi ni nini. Ya kwanza ujue leo tabia nchi ni nini au climate change ni nini, ziko aina ngapi, inasababishwa na nini, na dawa yake ni nini. Ndio maana kichwa kinasema tabia nchi, dawa yake imepatikana katika nchi ya Kenya ambayo inapatikana Afrika Mashariki. Kama hujui tabia nchi, dawa yake imepatikana leo. Asante, tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, unatupenda sana kuliko watu wengine, na ndio maana ukajibadilisha neno kawa mwili, ukaja kwetu, ukaishi, ukatufundisha njia, ukafa, ukafufuka na ukarudi mbinguni, na utarudi tena kuja kutuchukua. Ndio maana tunakupenda sana Yesu, naona tupenda zaidi, hata ukatoa maisha yako kwa sababu yetu. Wabariki watazamaji, wasikilizaji, wale ambao wananisikia sehemu mbalimbali katika runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Mwenyezi Mungu walinde na wabariki na wanifuatilize kimakini, na kama dunia yote na wasomi na viongozi mbalimbali watavyonisikia na kufuatilizia, kweli janga hili la tabia nchi itakaye imekoma na tumelitupilia mbali katika kaburi la sahau. Hebu tusaidie Mwenyezi Mungu kwa mwenyekiti, tupatie hekima, roho kwa tuongoze mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante. Nitaanza na onyo kali ambaye Mwenyezi Mungu ametoa onyo tangu jadi katika kitabu hichi cha Isaya 24 aya yake ya 4 mpaka aya yake ya 6. Ninaomba mtazamaji unisikize kwa makini. Mwenyezi Mungu anasema hivi, na baada ya kusoma kitabu cha Isaya 24 aya yake ya 4 mpaka aya yake ya 6, nitasoma tena aya yake ya 19 na aya yake ya 20. Sikiza vile Mwenyezi Mungu akimkirimia nabii wake mkuu Nabii Isaya.
Kunena haya akiongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema namna hii, inasema hivi: dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu. Nitarudia, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziacha sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Na kwa sababu ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Hiyo ndio onyo Mwenyezi Mungu anatuambia. Kwani tunaanziwa hapa na dunia inaomboleza. Hebu piga picha mpenzi msikilizaji, popote mahali ulipo. Ushafika mahali watu wanaomboleza. Kuomboleza ni tukio linatendeka mahali mtu amefariki dunia ama jambo libaya limekupata. Unaona vile watu huwa wanaomboleza. Watu huwa wanaomboleza kwa njia nyingi nyingi. Wengine wanalia, wengine wameshika tama, wameinamisha vichwa chini, wengine hata wanalia na watoi machozi, wengine wanaongea tu, wengine hata wanazunguka huku na huku katika boma hilo lina matanga, wakikata miti, wakivunja mahindi, yani hasira. Hiyo yote ni hali ya kuomboleza. Na kuna wengine hata wanajidai wanaomboleza, kumbe wanangojea chakula kiive kwa matanga wakule. Unajua kuna wale jobless na wana makazi na wana chakula pia, nao kwa matanga wanategea. Wakiona watu wanalia kwa namna mbalimbali, nao wanajifanya wanalia, wengine wanachungulia chakula kiko wapi. Na pia hiyo yote ni hali ya kuomboleza. Alafu dunia inasema tena, maandiko yanasema inazimia. Labda pale nyumbani kwenu, sijui kama umeshaona mtu anazimia. Hiyo yote ni dunia yetu pia inaambiwa inazimia. Sijui ushaona pale nyumbani mtu anapozimia, ama madaktari na wale wauguzi pale hospitalini wanaweza jua jinsi mgonjwa anaanza kuzimia mpaka mwisho afe. Mtu ambaye anazimia, sijui ushaimuona vile anarusharusha miguu, anarusha mikono, ni kama pumzi inamuondoka, kichwa inatikisika na mwisho ndio inafananishwa na dunia yetu hivyo. Bado Mungu anatuambia ulimwengu unadhoofika. Umeona mtu anadhoofika, labda alikuwa na afya yake nzuri, amenenepa ama amenona, unaona anadhoofika, anza kuwa mwembamba nini, mwisho mpaka inakuwa anadhoofika na mwisho anakufa. Ndio Mwenyezi Mungu anaifanisha dunia hii yetu ya leo. Tena anarudia na kusema unazimia. Kuzimia nishafafanua, sitarudia. Alafu anasema watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Watu wakuu wa dunia ni wakina nani? Ngoja nijaribu kuelezea hapo. Watu wengi wajajua watu wakubwa wa dunia ni wakina nani. Hii dunia vile unavyoiona hii, kuna watu wakubwa, na hawa watu wakubwa wanajichagua wenyewe, hata nyinyi si mnawachagua. Maana kama tukitoa mfano huku kwetu Afrika ama hata nchi yetu ya Kenya, wakati tunachagua viongozi, tunaanza wale wawakilishi wa wadi, tunakuja wale labda wabunge, tunakuja wale maseneti, tunakuja wale gavana, na mwishowe tunachagua hata paka rais. Na kuna wale wawakilishi wa kina mama. Hao wote vile tunachagua kidemokrasia, na mtu tayari anakuwa rais ama anakuwa gavana ama anakuwa mbunge ama anakuwa seneti ama anakuwa mwakilishi wadi. Hiyo ndio tunacho. Lakini kuna watu wakubwa hapa duniani ambao ndio wanaongoza dunia, na huwezi kujua ya kwamba wanachaguliwa na kina nani. Mahali wanakaa wenyewe, mahali pa hapa siri wajichagua. Hawa watu na kina nani? Nikujuze tu, wako wengi, lakini nakujuza tu. Watu ambao wana control dunia ni watu kama hawa. Inajulikana kama Vatican City, ikiongozwa na mtu anaitwa Black Pope, akifuatiwa na mtu ambaye anaitwa Pope. Kutoka hapo kuna kitengo kinaitwa Jesuits. Hao ndio watu wana control dunia. Kutoka hapo namba 3 Freemason, wale ndio wana control dunia. Kutoka hapo tunakuja watu ambaye wanajulikana kama Benki Kuu ya Dunia, hiyo ina control dunia. Tunatoka hapo kuna wale wanaitwa IMF, yani International Monetary Fund, wale ndio wana control dunia. Kuna wale ambao wanaitwa World Forum Economic, wale wenye kupanga mikakati ya ulimwengu, wale pia wana control dunia. Orodha ya watu hawa wana control dunia, sijui kama tunaelewana, watu wakubwa wakubwa tunaelewana. Kuna ile shirika la linajiita nini, UN, wale pia wana control dunia wakiwa na huyu katibu mkuu Guterres. Hao wote wana control nini dunia.
Kuna watu ambaye wanajiita Rothschild na Rockefeller, hao wote wana control dunia, wakina Bill Gates, hao wote wana control dunia. Sasa maandiko yanasema watu wakuu wa dunia nao pia wanadhoofika. Aya yake ya 5 nataka rudia, dunia imetua unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri. Angalia tu, wameasi sheria, wamebadili amri. Kuasi sheria maana yake nini? Yaani hawataki kusikia tena sheria za Mwenyezi Mungu, ndio nasikia wameasi. Alafu na kitu kiko hapa, wamebadili amri. Sasa kubadili amri, tutajua katika zile amri 10 za Mwenyezi Mungu ni gani imebadilika, na bila kupoteza muda, kwa sababu nina wakati mchache tu, kwa sababu ya hii video na hii fundisho ni ndefu. Kubadilishwa amri ni gani iliyobadilishwa katika zile amri 10 za Mungu? Nikiwaambia tu bila kupoteza wakati, katika kitabu cha Kutoka sura yake 20 aya yake ya 3 mpaka ile aya ya 17, amri ya kwanza inasema namna hii: usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni Kutoka 20 aya yake ya 3. Ile aya yake ya 4 na 6 inasema usijifanyie sanamu mfano wa kitu chochote mbinguni, duniani, chini ya ardhi, baharini, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu kizazi cha 3 na hata cha 4, kizazi cha 3 hata cha 4, bali na warehemu maelfu maelfu wanipendana kuzishika amri zangu. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya pili. Ya tatu ni ile aya yake ya 7, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kama vile tunaapa haki ya Mungu, haki ya Mungu kwa mambo ya uongo, hiyo ni bure. Amri ya 4 aya yake ya 8 na ya 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako wote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ijasema ni Sabato ya Myahudi, ijasema ni Sabato ya Mafarisayo, ijasema ni Sabato ya Mkisii, ijasema ni Sabato ya Makonde ama Mnyamwezi ama Msukuma, ijasema ni ya Mnigeria ama ya Mzungu ama ya Mwarabu ama ya Msomali, ama ijasema ni Sabato ya Mjaluo, bali imesema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi wewe, mtoto wako, binti yako, mgeni, mnyama kama vile ng'ombe, punda, kumlimisha siku ya Sabato itakuwa ni makosa. Amri ya 4. Amri ya 5 katika ile aya yake ya 12, heshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika dunia hii uliopewa na Bwana Mungu wako. Amri ya ngapi? Ya 6, 13 inasema aya yake ya 13, usiue. Aya yake ya 17, usizini. Amri aya yake ya 15, usiibe. Aya yake ya 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Na aya yake ya 17, na ndio amri ya mwisho na ndio ya 10, inasema usitamani mke wa jirani yako, nyumba ya jirani, chochote alicho nacho jirani yako. Hizo ndio amri za Mungu. Lakini maandiko yanasema wamebadili amri. Vile Isaya akiongozwa na Roho Mtakatifu anasema wamebadili amri. Alafu inaendelea kusema wamevunja agano la milele. Katika hiyo aya yake ya 5, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Katika kitabu cha Kutoka 31 aya yake ile ya 14 na 16, agano la milele. Milele ni kitu hakina budi, yani kinaendelea milele, ni Sabato. Sasa unaona Mungu anajibu. Sasa ndio maana kwa matukio hayo yote ndio unaona ya kwamba tunaambiwa kwamba dunia inadhoofika, inazimia, watu wakuu wa dunia wamedhoofika. Aya yake ya 6 inasema ndio sababu laana imeila dunia hii na hao wanayokaa wameonekana kuwa wanahatia. Ndio sababu watu wanaokaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Umesikia? Kwa hivyo watu wamebaki wachache, wale waaminifu. Sijui tunaelewana? Ndio maana katika Isaya 7, kitabu cha Mathayo 7 aya yake 13, 14, Yesu anasema tujitahidi kufata njia iliyo nyembamba, maana njia iliyo nyembamba ni wachache waionao na imesonga, na njia iliyopana ni ile iendayo jehanamu na ni wengi wanayoifuata. Hapo nimekuachia mtihani mtazamaji. Runinga hii ni kwa sababu ya wewe upate kujua mapenzi ya Mungu. Tunasoma ile aya yake ya 19 na 20, alafu sasa tuingie katika fundisho kabisa ndani. Mtazamaji mpendwa na msikilizaji, inasema namna hii. Inasema dunia yavunjika, inavunjika Sana, dunia kupasuka, imepasuka sana, dunia kutikisika, imetikisika sana, dunia imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, mzigo wa dhambi zake imeilemea, ndio inaanguka, wala haitasimama tena. Ona mali dunia yetu iliko. Machela ni yale ya kubeba kama shona uwanja wa mpira, wale wana spoti labda ameumia, nakuta kile kifaa cha kumbebea, unaona unabebwa ukiwayawaya. Yani dunia inafananishwa kama mlevi, inavunjika vunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameasi sheria, watu wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Sasa sikia, tabia nchi ni nini? Ndo tunaingia sasa katika somo. Tabia nchi ni nini? Tabia nchi au kwa Kiingereza climate change ni nchi kubadilisha ile tabia yake nzuri ya kawaida ambayo ina madhara ama mauaji, ikabadilisha tabia nyingine ambayo ina madhara na mauaji. Mfano, wakati kuna ukame, ukiangalia vile dunia, hasa tutoe mfano katika nchi yetu ya Kenya. Wakati kuna ukame nchi katika pembe nyingi, nitataja kaunti. Angalia kama vile kaunti ya Turkana, kule inajulikana historia. Unakuta wakati kuna ukame, jua inapita kiasi, nyasi zinakauka, mito, na ujue kule ni jangwa pia ambayo tunaitaga semi desert, nusu jangwa. Utakuta sasa jua ikiwaka, mito itakauka, nyasi zinapotea, hata mimea shambani inakufa, wanyama wanakufa, si kondoo, si mbuzi, si ng'ombe, mpaka ngamia zote na pia unakuta zinakufa. Nilionaga picha moja katika BBC, wameonyesha katika gazeti moja ya kwamba mtoto mmoja alilemewa, ile ilikuwa mwaka 2007. Mtoto mmoja amelemewa, wazazi wako amekufa, amebaki yeye kwa ukosefu wa chakula. Mtoto ule amekonda mpaka ambavyo zinaonekana. Yule ndege ambaye anajulikana ndere, ambaye anapenda kula mzoga, ana sheria moja tu, mpaka kitu kife chenyewe ndio afanya nini, ndio ale. Sasa anategea yule mtoto amelemewa mpaka yule mtoto ameinamisha kichwa chini tu, yani pumzi ya mwisho, anamngoja afe kwa sababu amelemewa na njaa, ndio ale. Mpaka kule Turkana wakati huo watu wanakula mizizi, watu wanakula matunda mwitu. Sijui tunaelewa madhara ya tabia nchi ya ukame. Hiyo inasababishwa na jua kali. Wacha hivyo, kaunti kama hizi zifuatazo ambazo zinapatikana katika mikoa ya kaskazini mashariki mwa Kenya, kaunti kama Garissa, Mandera, Isiolo, Wajir, sijui tunaelewana, na Marsabit. Hizo zote karibu kaunti ngapi? 4. Lamu, Tana River, kaunti ya Kilifi, hiyo yote kule Kitui, unakuta wakati wa ukame sana zile kaunti zina shida sana. Wanyama wanakufa, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, mpaka unakuta mifugo wameisha, hata wamekonda, hata kumuuza hata unapata hasara. Wengine wanaitisha serikali labda inunuliwe kwa pamoja, ichinjwe, at least hata ule mfugaji apate nafuu. Uliona mwaka 2022 sehemu za kaskazini mashariki mwa Kenya, uliona vile wale jamii ya wafugaji vile waliteseka, njaa kali mpaka wanalilia serikali. Hata ukiangalia video zingine utaangalia mpaka utashangaa, utashindwa nini mbaya. Ile ni mojawapo tabia nchi. Sasa angalia hii tabia nchi, vile nimesema ni nchi kubadilika tabia nzuri na kuwa na tabia nyingine, kama kwa mfano mvua kupita kiasi, kama kwa mfano jua kupita kiasi, na madhara yake kama vile kuharibu miundombinu, kama vile infrastructures, mabarabara, nyaya za stima, nyaya za simu, madaraja, nini zote, na madhara, magonjwa yote inasababishwa na tabia nchi. Sijui tunaelewana msikilizaji, unisikize. Sasa nchi ikiwa katika hali hiyo, hiyo ni tabia nchi, yani imebadilika, ndio climate change. Tunaelewana? Alafu ziko aina ngapi? Ziko nyingi tu, nitakutajia chache tu. Ya kwanza mafuriko, nyingine ni jua, bahari kuchafuka, upepo mkali kama vile Katarina ama Hidaya, mitetemeko ya ardhi, joto kupita kiasi, baridi. Hata zingine utaweza kuta kama sehemu nyingine ni jangwa. Hiyo yote ni tabia nchi.
Na sehemu zingine baridi kupita kiasi. Hiyo yote kama kwa mfano zile sehemu ziko kule kaskazini mwa dunia, ambao ukiangalia katika ramani ama jiografia inajulikana kama Arctic Circle. Kule unakuta watu wa kule hata hakukai watu sana, hata magari ya kule ni zile vitu vya kutengenezwa kuteleza katika zile barafu ama zile theluji. Na watu wanaopatikana kule, vile nimesoma jiografia, ni wale wanaitwa Eskimo ndio wanakaa kule. Yani nchi inakuwa kama yani yote ni barafu, hata sijui watu wa kule wanakula nini. Hiyo pia ile ni tabia nchi ya watu wa kule, na kama umezoea huku kule huwezi kuishi. Sehemu kama jangwa la Uarabuni, hiyo yote ni tabia nchi. Sasa hizo zote ni aina ya tabia nchi. Sasa kuna tabia nyingine tunaambiwa dunia nzima inakuwa kama ni wimbo, na wimbo huu ni kupanda miti. Ndio suluhisho. Wataalamu na wasomi wa dunia hii wameona kwamba ile ndio itatusaidia kufanya nini? Ndio itatusaidia kuangamiza janga hili la tabia nchi. Kupanda miti, hata mimi kama mwanadamu nitawaunga mkono kwa 100%, lakini kwa upande mwingine mimi pia nitawapinga. Kupanda miti sawa. Hata jana niliona katika hii sherehe ilikuwa kitambo Moi Day, kabadilishwa utamaduni na mwisho kabadilishwa Huduma Day, niliona watu wengi walipanda miti. Hata mimi nilipanda moja. Lakini nawaunga mkono kupanda, lakini ile si suluhisho. Suluhisho sio hiyo. Mimi vile nilifundishwa na mwalimu mmoja faida ya miti, alikuwa anajulikana kama Miss Msichana Ndole, hata akatufundisha jinsi mavi ya kuku na mavi ya ng'ombe samadi ni mbolea. Vile tulifundishwa katika faida ya miti. Sikiza faida ya miti. Faida ya miti moja yao ni hii, kama hujui ziko nyingi tu. Faida ya miti moja, miti inatupatia matunda. Mbili, miti inatupatia dawa kama vile mizizi yake, maganda yake na matawi. Tatu, miti inatupatia makaratasi ambayo tunatengeneza vitabu na magazeti. Nne, miti inatupatia makaa. Tano, kuni. Sita, miti inazuia mmomonyoko wa udongo. Sijui tunaelewana? Mmomonyoko wa udongo kwa Kiingereza tunaita soil erosion. Yaani wakati mvua inanyesha, kama tumepanda miti haiwezi toka na ule mchanga wenye rutuba, top soil ama subsoil haiwezi toka. Ile ni mojawapo faida ya miti. Faida nyingine ya miti, inatusaidia kusafisha mazingira, kama vile kuna joto, kama vile kuna uchafu na ile kuna upepo ikipita mahali kuna miti nyingi, utakuta hewa inakuwa safi. Hiyo ni faida ya miti. Faida nyingine ya miti ni kufanya nini? Kuvuta mvua. Tunafanya nini? Kuvuta mvua. Yaani mvua ikiwa iko mbali, ile miti inavuta. Kuna misitu mikubwa kama kule ukienda ya Amerika ya Kaskazini, Brazil, katika ile msitu inajulikana kama Amazon Forest, ama hii tunaipata hapa kwetu Afrika, hapa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Congo Forest. Na hapa Kenya tuna misitu mingi tu, kuna Kakamega Forest, kuna Mount Kenya Forest, kuna Mau Forest, kuna Boni Forest na kuna Arabuko Forest hapa kaunti ya Kilifi, na Meru Forest na misitu nyingi tu. Zile pia zinatusaidia yani kuvuta mvua, lakini si eti naamuri mvua inyeshe. Hapo tunakosea. Maana kama mti ingelikuwa miti ndio inaamuri mvua inyeshe, basi Mungu hayuko, basi miti ndio ingekuwa ni Mungu. Hapo nataka kuelimisha, maana ukisoma habari za Mwenyezi Mungu, miti iliumbwa kwa siku ya tatu. Hebu tudhibitishe kama miti ndio inaweza kuwa ndio dawa. Sikiza, nakusomea kitabu cha Mwanzo. Hii ni Biblia, najua Mungu ndio msema ukweli, mimi na wewe si msema ukweli. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya yake ya 10 na hata ya 13. Kwa hivyo mti iliumbwa kwa siku ya tatu. Inasema hivi, tusome aya yake ya 11 12. Inasema Mungu akasema, na nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na miti ya matunda uzao matunda yake jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na miti uzao matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Unaona, kwa hivyo miti iliumbwa kwa siku ya tatu. Na hata miti ikiumbwa haikusababisha mvua inyeshe.
Maana kama iko miti ndio inaamrisha mvua inyeshe, basi mvua ingenyesha. Lakini sikia katika sura ifuatayo, sura ya pili, ujue ni nani anaamrisha mvua inyeshe? Ni Mungu. Kwa hivyo kama tutamuudhi Mwenyezi Mungu, ana uwezo wa kufanya nini? Kusababisha miti nini, mvua isinyeshe. Ama Mungu huyo anaweza kusababisha pia mvua inyeshe, lakini inyeshe ituangamize kwa kuwa tumemwasi yeye. Angalia pia kitabu cha Mwanzo sura hii ya pili, tusome aya yake ya 5 na ya 6. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema namna hii, inasema hapakuwa na mchi wa kondeni wala mboga za kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshesha nchi mvua, wala hapana mtu kuilima ardhi. Umeona sasa, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa nchi wote wa ardhi. Kwa hivyo unaona sasa mti tayari ushaumbwa pale Mwanzo 1 aya yake ya 11 13. Tayari miti hakukunyesha mvua. Kama iko miti ndio tunafikiria dunia yote, wimbo naimba, pandeni miti, kila nchi pandeni miti, pandeni miti, bilioni 1 pandeni miti, pandeni miti, eti litakuwa dawa ya tabia nchi. My friends, I'm telling you, I am sorry. Let me assure you the truth of God. Let us believe in God and worship him according to his commandment. Na hiyo tabia nchi itaondoka. Kupanda miti si suluhisho, itatusaidia kwa hizi faida ambazo nimesema. Maana kama iko ni faida ndiyo sababisha mvua inyeshe, hasa msimu wa ukame. Tunaona hapa mti iliumbwa kwa siku ya tatu na mvua ikunyesha. Lakini kwa ile siku sasa ya sita ndio unaona pale Mungu akanyesha mvua. Mungu mwenye amri akanyesha mvua, ndio miti naye ikaanza kutoa mbegu. Kwa hivyo unaona Mungu ndiye anaamrisha mvua, mvua naye inawezesha miti na mboga kuwezesha kuzaa matunda kwa aina zake. Sijui tunaelewana. Sasa sikiza, hiyo nimekuambia aina za tabia nchi. Ngakuambia kuna ukame, ngakuambia kuna mafuriko, kuna upepo, ngakuambia kuna joto, kuna baridi, nikakwambia kuna jangwa. Sijui tunaelewana. Upepo nitazungumza, upepo inaweza kuwa ni kawaida, lakini kuna kile tunaita kimbunga, kama kile kilikumba Amerika kenye uzito kinaitwa nini? Katrina. Na kuna hii ilikumba mji wa Mombasa, karibu itokee Mombasa, Idai. Hizo zote ni pepo yenye nguvu sana. Alafu kuna machafuko ya bahari, hiyo pia ni tabia nchi. Zote hizo ni tabia nchi ambazo zinatukumba dunia hii. Hii tabia yote tunaambiwa dunia nzima, pandeni miti, ni kutaka kuleta watu kwa umoja, tusahau kuna Mungu, bali tumwabudu Mungu mwanadamu, na iandae kitu ambacho inaitwa National Sunday Law. Sijui tunaelewana, sijui tunasikizana. Nitasoma taarifa ya mwandishi mmoja hapa ambayo nimejaribu kuipakua. Taarifa hii ya mwandishi mmoja ambaye nimejaribu kuipakua inasema hivi, nataka unisikize, nitaisoma katika lugha ya Kiingereza. Inasema, climate change crisis will lead to Sunday law was predicted. Men in a responsible position will urge upon the people the observance of the first day of the week. They will point to calamities on land and sea, to storms of wind, the flood, the earthquakes, the destruction by fire as judgment indication, God's displeasure. Because Sunday is not sacred observance. Ellen G. White, Sign of the Times, January 17, 1884, paragraph 14. Kwa wale ambaye labda Kiingereza inaweza kuwa kigumu, yani wanasema hii hali ya tabia nchi itaongoza watu katika kuitunza sheria ya Jumapili kama vile ilitabiriwa. Watu wenye uwezo mkubwa na vyeo watafanya nini? Wataomba watu kuitunza siku ya kwanza ya wiki, kama vile wakidai ya kwamba matatizo haya yote ya nchi na ya bahari na mawimbi na mafuriko na mitetemeko ya nchi na uharibifu mkubwa katika hukumu inaonyesha ya kwamba Mungu Na siku ya ibada ya Jumapili siku ya ibada kwa sababu si takatifu. Katika kitabu ambacho kinaitwa Sign of the Times, January 17, 1884, paragraph 14. Si maneno yangu mimi. Sasa ndio unaona tunaimbiwa, tunaacha kupelekwa katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, tunapelekwa katika akili zetu. Ngoja nikwambie, katika kitabu hichi cha Mithali sura yake ya 3, sura yake ya ngapi? Ya 3. Hey. Mwenyezi Mungu anatuambia maneno haya. Mithali 3 sura ya aya yake ya 5 na ya 6. Sikiza vile Mwenyezi Mungu anatuonya. Anasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Hiyo ni aya yake ya 7. Mithali, kwa wale wanafuatilia wenye hekima wanataka kujua, Mithali 3 aya yake ya 5 mpaka ya 7. Yaani tumtumanie Bwana, tusitumie akili zetu, tumche Bwana naye atanyoosha mapito yetu. Hii mambo tunaimbiwa dunia nzima. Walikusanyika kule Uingereza, kitu nilishangaa katika lile kongamano lilikuwa linajulikana kama COP27, kitu nilishangaa ni mnyama alitokea aina ya dinosa kuhutubia umma badala ya mwanadamu kuhutubia umma, na kukuwa na suluhisho. Tabia nchi ilizidi, kila miaka itakuja. Walipokusanyika kule Cairo, Misri, bado tu tabia nchi bado inaendelea. Sasa sikiza nikwambie kitu ambaye kikubwa kinasababisha pia tabia nchi ni nini? Ya kwanza nataka unisikize, kitu kinasababisha tabia nchi. Ya kwanza, watu wanakataa dunia nzima uungu wa Yesu. Sema one, uungu wa Yesu. Pili, watu wanakataa dunia uwana wa Yesu. Tatu, watu wanakataa sabato ya kweli ya Jumamosi. Wanafata siku ya kwanza ya juma na wengine siku ya sita ya juma ambayo ni gani? Siku ya Ijumaa. Nne, watu wanafanya nini? Ibada ya sanamu imekithiri sana. Hiyo ndio inachangia mafuriko ama hata ukame. Watu wengi wataki kusema ukweli kabisa. Na kitu kinashangaa, tuna viongozi wa dini wa Kiislamu hata wa Kikristo, sijaona mmoja kishauri au wakubwa wa dunia kwamba tunahangaika bure, hebu turudi kwa Mungu mwenyewe aliyotuumba. Na hawa watu wakubwa dunia nzima wana majezi ya hali ya juu, kanzu kubwa kubwa, makofia ya ajabu, wengine inakaa kama midomo ya samaki. Lakini hakuna mtu anaweza kwenda kushauri rais ama kushauri hawa viongozi wakubwa wa dunia, jamani, vile mnaenda si hivyo, turudini katika amri za Mungu. Mungu ndiye alituumba, Mungu ndiye ana uwezo wa kunena na bahari, kunena na jua, kunena na mwezi, kunena hata kunena na upepo. Mungu ndiye ana uwezo hata kunena na mvua. Sijaiona watu wanajiita majina makubwa kubwa, great prophets, wengine wanajiita apostle, reverends, sijui wengine wanajiita baba mtakatifu, makubwa makubwa makubwa. Ndio unasikia Biblia inasema watu wakubwa wa dunia wameitia nchi unajisi. Sijui tunaelewa. Na nilikusomea orodha ya watu wakubwa wanayefanya nini, wanayefanya nini, wanaye control dunia. Sasa sikiza mpendwa msikilizaji, vitu ambavyo vinasababisha dunia hii kupata shida. Nataka kukupeleka kule wakati wa Nuhu. Hiyo ndio tabia nchi ya kwanza kulitokea mafuriko. Wakati wa Nuhu, Mungu aliumba mwanadamu mzuri, watu wakazidi na ibada ya sanamu, watu wakaanza kula vyakula ambavyo hata vifai, sijui tunaelewana, vyakula ambavyo vifai. Wakaanza kula mjomba kaka, wakaanza kula kaka kuona, wakaanza kula lumbwi, wakaanza kula swila, wakaanza kula ndovu, kobe, nguruwe, panya na vyakula vingine. Mungu neema yake akawaangalia hao watu wana wazimu. Mimi nilipomuumba mwanadamu nilimpatia chakula safi kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 1:29. Nikawapa chakula kizuri. Tena kwa mujibu ya kitabu cha Mwanzo 3:18, mboga ya ardhi. Watu mbona hawasikii? Wanakula vitu, mimi sikuruhusu hiyo. Neema ya Mungu ikawa iko kwao, watu hawakumsikiza Mwenyezi Mungu. Kama vile unaona leo watu hawakumsikiza Mungu. Watu wanaambiwa pandeni mti. Watu wanatafuta ujanja kuweza kujiokoa. Hiyo huwezi jiokoa kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ngoja nikwambie, yeye ndio mtaalamu wa umbile lako. Alikuwekea pua, macho, akili, mikono, miguu, mautumbo yako, anajua vile umeumbika.
Anajua siku zako za kufa, anajua kila kitu. Kwa hivyo dunia yote nawaregesha kwa Mwenyezi Mungu, kama vile anavyosema wakati wa Yeremia, rudini kwa mapito, kwa njia ya kitambo. Sasa hiyo ndio watu wanapotoka na Mungu. Watu walipoona wakati wa Nuhu pia neema ya Mungu imetulia juu yao, hawa watu walibadilisha tena kibao, wakaanza kunwa tena, wakaanza kufanya nini? Kunwa vitu ambavyo si vinywaji. Mungu alitupatia mdomo uwe wa kula chakula, kunywa maji masafi na sharubati, yani matunda, maji ya matunda. Watu wakageuza mdomo kupitishia pombe. Ndio misingi unaona pombe nyingi za leo, pombe kama vile chang'aa, hizi za kienyeji, chang'aa, mnazi, dadi, mbege, busaa, mbangara, matingas, muratina, na hizi za kizungu Tusker, Guinness, White Cap, hizi zingine champagne, whisky, vodka, Captain na aina nyingi. Watu wakaanza kulewa tena. Mungu akashangaa watu vipi? Neema ya Mungu kwa mara ya pili kuwafunika baada ya kula vyakula ambavyo si vyakula. Ya mwisho watu tena wakaanza kuoa. Sijui tunaelewana. Watu wakaanza kuoa. Mfumo ule Mwenyezi Mungu alianzisha kumuumbia Adam na Hawa mke mmoja. Watu wakakiuka wakiongozwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Meleki katika kitabu cha Mwanzo 4:19. Yeye ndio mtu wa kwanza dunia nzima kuoa wake wawili badala ya mtu mke mmoja, kama vile Mungu alimuumbia Adam mke mmoja, kama vile Nuhu kawa na mke mmoja, kama vile watoto wa Nuhu pia wakawa na wake wa moja moja. Yule ndiye alianza. Baada ya kuanza hivyo watu, bwana, ngoja nikuambie, Meleki alipo watu wake wawili kwa mujibu wa Mwanzo 4:19, basi dunia nzima. Na wakati unajua dhambi ilikuwa ndio inaanza kuingia. Najua mwanadamu akiwa hana dhambi, wanawake wanakuwa wazuri, matiti yamesimama, viuno kama vya hinge, yani makalio unafikiri ni ya pundamilia, miguu ya yani mapaja unafikiri ni mattress, Glory mattress ama Vitafoam ambayo inapatikana katika nchi ya Kenya, nywele nzuri za singa za dhahabu za asili, mwisho kama mkia wa farasi, macho ya gololi, macho ya nyota, macho ya vikombe, shingo ya upanga. Yani watu walikuwa wazuri. Ikabidi watu walipoanza kuoa double double, twice twice, ilibidi hata malaika wenyewe na wana wale walikuwa wanajifanya pia watu wa Mungu wakaanza kuoa wakati wa Nuhu. Na kuambia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 kusoma aya yake ya kwanza mpaka ya 8, watu walikuwa ni wajabu, mpaka hata malaika nao wakaasi wakaanza kuoa, wakaanza kuzaa majitu makubwa makubwa, mafeneli, watu wakubwa ndio walikuwa wanatatiza watu. Hata ninashuku huyu Goliath endekawa alikuwa ni mkubwa sana, anatoka hicho kizazi cha uasi. Basi walipoanza sasa kwanza walipoanza kula vitu sio vyakula, wakaanza kulewa pombe, wakaanza sasa tena kufanya nini? Kuoana, kuvunja mpango wa Mungu. Ndio Mungu alikasirika. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, sikiza vile Mwenyezi Mungu anasema. Mwanzo 6, sikiza habari hizi. Hiyo ndio tabia nchi ya kwanza, ilikuwa mafuriko tangu dunia iumbwe. Hii ndio ya kwanza. Nataka nikuonyesha hapa mpendwa msikilizaji, wacha kufata injili zilizopotoka. Hii ni injili ya ukweli, tena ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Nitakusomea tu maana niko hapa kwa ajili ya wewe. Nitasoma kitabu hichi cha Mwanzo sura yake ya 6. Nitasoma aya ya kwanza na ya 3, alafu nitaendelea. Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu wakawaona au binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Angalia aya ya 3. Bwana Mungu akasema, roho yangu hatashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Umeona sasa? Angalia wale nikwambia wanaitwa mafeneli. Na hao mafeneli waliokuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Aya 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamkatalia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Aya yake ya 8 inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Muona, Nuhu peke yake ndiye alisalia, kwa kuwa hakuwa mlevi, hakula vitu ovyo ovyo, alikuwa na mke mmoja, watoto wake pia wale watatu kama vile Shem, Jafet na Am, kila mtu mke mmoja mmoja. Na habari hizi pia si kwa nini tu, zimenukuliwa pia katika Luka. Ujue wale watu waliokuwa walevi, vile wanakunywa pombe, vile wanakula kila chakula ambaye si halali na maovu mengi, katika Luka 17. Kwa wale wanafuatilizia, sikia elimu ya bure hii. Tunajificha tu kwa mambo mengine ndio suluhisho ya tabia nchi. Si tabia ya nchi, my friend, listen. Look here, get the proper education from above. Luka 17 aya yake 26 hadi 27. Sikiza habari hii. Luka 17 aya yake 26 hadi 27 inasema hivi: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo ilivyokuwa itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu. Yaani kama vile ilikuwa siku za Nuhu, ndivyo itavyokuwa siku ya mwana wa Adamu, akikusudia Yesu. Walikuwa kila vile nimewaambia kule kwa Nuhu, na kunywa vile nimewaambia, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Umeona sasa? Hiyo ndio tabia nchi ya kwanza. Na nikisoma kitabu hichi cha Mwanzo 7, hebu angalia vile watu wengi waliangamia. Kama unafikiri ni mchezo, saa zingine Mungu anatuonesha mambo kwa ishara, lakini sisi hatujui, tunaona ni kawaida tu. Na kitu nasikitika, tuna viongozi wa kidini wa Kiislamu, wachungaji. Hapa hakuna kubembeleza eti mimi ni Mkristo, eti wewe ni Muislamu ama wewe hauna dini. Hapa ni usikie mausia ya Mwenyezi Mungu, ufungue kichwa, uiombee dunia hii na kuwaombea hawa viongozi. Kama wataki, wachana nao, Mungu atadili nao, maana kuna siku za kiama zimekaribia. Angalia kitabu hichi cha Mwanzo, uangalie tabia nchi ya kwanza, dunia nzima ilikuwa ni mafuriko, vile watu walikufa. Mwanzo 7 aya yake ya 14 nitakusomea. Inasema hivi, 20 na ngapi? 14. Lakini sitataka kusoma hapo kwa sababu ya muda. Mimi nitakusomea tu aya yake ya 20 mpaka 24. Sikiza habari hizi. Nasema Mwanzo 7. Nataka kwa wale wanifuatilie upate elimu, hata usiwe na wasiwasi. Hapa tumefika. Ama ile upate elimu nzuri sana. Mwanzo 7 tuanze 17 ifike 20 na ngapi? 24. Nataka upate elimu. Inasema hivi: ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi kuelea, safina ikaelea juu ya nchi, maji yakapata nguvu yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Mlima kama vile Everest ambao unapatikana katika mpaka wa nchi ya China na Nepal, mlima ambayo una mita 8895, yote ilizamishwa na maji. Ndio ujue ghadhabu ya Mungu si mchezo, wewe unanitazama rafiki yangu. Haya, maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote, aya yake 19, iliyokuwa chini ya mbingu ikafunikwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunika milima kiasi cha mikono 15. Aya ya 21 inasema, wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, ndege, wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwako katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi. Aya yake 23, nchi kikafutuliwa mbali tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani, vilifutuliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Hiyo ni tabia nchi ya kwanza, mafuriko.
Ndio tabia nchi ya kwanza. Sijui tunaelewana. Na usirudie, usisahau. Tabia nchi inasababishwa na nini? Angalia wewe msikilizaji, angalia utakasirika, labda upande mwingine mwingine atafurahi, lakini hapa ni ukweli. Neno la Mungu inasema ni upanga ukatae kuwili, ama ni msemeno, inakata nyuma na mbele. Unanikata wewe, inakukata wewe, inanikata mimi. Maana mimi pia ni mwanadamu. Mimi najuza tu ujumbe ufike. Alafu tuamue si wenyewe. Hatutaangamizwa kama vile kundi, eti nyinyi ni Waislamu, eti nyinyi ni Wakristo. Eti nyinyi hamna dini. Hapana, sote tuliumbwa na Mungu. Mungu amepeana njia sisi kufata, tujue anayepaswa, tutende. Ndio maana yake. Sijui tunaelewana. Ibada ya sanamu, hiyo ni njia moja inasababisha tabia nchi. Kuikataa sabato ya kweli ambayo ndio agano la milele, hiyo inasababisha kukataa wana wa Yesu, kukataa uungu wa Yesu. Sijui tunaelewana. Hiyo yote inasababisha tabia nchi. Kama tujui kusimamisha vitu kama jiwe, kusujudu kwa jiwe, kuweka vitu kama vile nyota, mwezi, masanamu katika nyumba ya ibada, Mwenyezi Mungu amekataa vitu kama hivyo. Swali labda wewe utajiuliza, mpendwa msikilizaji, kweli sanamu kama vile tunakumbuka ukame unaenda karibu mwaka, kama hii imetukumba hapa Kenya mwaka 2020 na mwaka 2013, 2022 na mwaka 2023. Kiangalia Kenya tuliko tabuni. Tunapotoka kwa hiyo tena huu mwaka wa 2020 mafuriko Mombasa, Lamu, mkoa wa Kaskazini Mashariki, sijui tunaelewana, dunia nzima, Kilifi County, Lamu, Tana River, mpaka sasa hivi wengine hawana makao, Turkana, Tanzania, sijui tunaelewa, Uganda, mafuriko. Tabia nchi, tabia nchi ingine inasababishwa pia kusimamisha nguzo, nguzo hiyo inachangia. Minara, kama vile unaona nguzo iko msikitini, minara iko msikitini, nyota iko msikitini, mwezi iko msikitini, kusimamisha jiwe misikitini, masanamu kama vile ya Yesu, ya Maria, ya wale wafalme, hata wengine walikuwa wanaua Wakristo kama kina Augustus Kaisari, wakina Nero, wakina Kayafa, wakina Herode, masanamu kama yale kuweka katika nyumba ya ibada. Hiyo yote inasababisha tabia nchi. Swali nauliza dunia, je, ama dunia niulize, ni kweli vile ninavyosema kweli ukame pia inachangiwa na ibada ya sanamu? Ndiyo. Sikiza habari hizi za Bwana Yesu. Habari hizi kama kweli tabia nchi. Naenda kitabu cha Yeremia sura ya 50. Yeremia sura ya 50 aya yake ya 31. Kama kweli sanamu inachangia tabia nchi. Yeremia 50 aya yake ya 38. Nataka usikie, inasema hivi: ukosefu wa mvua huu juu ya maji yake, nayo yatakaushwa, maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa, nayo wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Narudia, hii aya ni nzito. Kama ni ya kigeni kwako msikilizaji, sikiza, sikiza mpendwa msikilizaji. Yeremia 50:38. Kumbe vile ukame inatokea sehemu nchi fulani, mpaka unakuta yani jua kali mpaka mito inakauka, na Waisraeli washakumbwa na hilo jambo. Kumbe ni ibada sanamu. Narudia Yeremia ngapi? 50:38. Kwa wale wanafuatilizia, najua na wafuasi wapenzi sana wanapenda kufuatilizia, na mbarikiwe mpaka shetani ashangae. Inasema hivi: ukosefu wa mvua huu juu ya maji yake, nayo yakaushwa, maana ni nchi ya sanamu za kuchonga, na wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Sikiza nikwambie mpendwa, nchi yoyote imejaa sanamu kuna shida kama hizo vitu nimetaja. Ukienda bustani zozote kama hapa Kenya, bustani za umma, utakuta pale kuna jiwe imesimamishwa ama nguzo. Nataka nifundishe hivi. Mtu wa kwanza kuanza kujenga miji hapa duniani alikuwa anajulikana kama Nimrod. Jina Nimrod maana yake ni uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 aya yake ya 6 mpaka ya 11 unaweza kuona Nimrod alikuwa ni mtoto wa Kushi. Kushi ikisimamia Ethiopia, si ndio? Maana Amu alikuwa na watoto wanne. Mtoto wa kwanza Kushi, Ethiopia. Mtoto wa pili Misri, ndio taifa la Misri. Mtoto wa tatu Patu, ndio Libya. Mtoto wa nne Canaan, ndio yule aliolaniwa na babu yake Nuhu. Sijui tunaelewana.
Na ndio unaona Waisraeli wakapewa ile nchi ya Kanaan kwa sababu ile laana ilitamkwa na Nuhu katika kitabu cha Mwanzo 9 aya yake ukisoma ya 21, baada ya Nuhu kuwa mlevi akavua nguo akabaki uchi, mtoto wake mdogo Amu akamuona, kaanza kumcheka, akaambia ndugu zake wale wawili Shem na Jafet, wakachukua nguo wakaenda kinyume nyume, wakavika utupu wa baba yake. Alipokuwa soba ama amelivuka katika ulevi, akang'amua, akaanza kumlani mjukuu wake ambaye ni Kanaan. Ndio unaona ndio ile nchi Waisraeli walipewa mpaka leo, na zile kabila zingine Israeli wakapewa ile nchi kwa sababu ya laana iliyotamkwa. Lakini sasa pia pale nashangaa, mbona Nuhu akalewa alafu ubaki uchi tena umlani mjukuu wako? Hao hiyo ni mtihani na achia Mungu mwenyewe. Sasa sijui tunaelewana hapo. Sasa basi, angalia, sanamu ni chukizo sana. Bustani zote ukiangalia kama Mombasa pale Uhuru Garden kuna jiwe imesimamishwa pale. Ukiangalia pale Uhuru Park Nairobi kuna sanamu imesimamishwa pale. Sijui tunaelewana, imesimamishwa. Ukiangalia ikulu kule kunaitwa White House America kuna sanamu imesimamishwa pale. Sasa tuachane na hizo sehemu za umma, tuende katika nyumba ya ibada. Sasa nataka kupeleka kwa mujibu ya kitabu hichi nimekishika mkononi, kinaitwa Rome and Vatican City. Cheki hichi kitabu kinaitwa Rome and Vatican City. Ukisoma ukurasa wake huu wa 65 utaona kanisa kubwa ambalo linabeba watu wa Kristo. Mpo, msikasirike, lakini hii ni tunaelimishana ili mjue Mungu, mfuate njia ya kweli, maana Mungu anawapenda. Amenitumia mimi niwajuze ili mwokoke muende mbinguni. Ama vipi wa Kristo? Kwanza ikionekana msikasirike, ikiwezekana hata mnisapoti, mniombee, maana kazi hii ni ngumu. Ukitaja vitu ambavyo shetani vinamgusa, shetani huwa atawatia nyoyo, mtakasirika. Hata mtasema huyu ametoka wapi? Si kutoka wapi, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili muelewe. Kanisa kubwa dunia nzima ambayo inabeba watu takribani kwa wastani milioni 2, ambayo inapatikana katika nchi ya Italy, katika mji wa Rome, sehemu ambayo ilijitenga inajulikana kama Vatican City. Nataka utazame tu mwenyewe video hii, tazama mwenyewe popote mahali ulipo video hii, tazama hilo kanisa kwa mujibu wa kitabu hichi imeshika mkononi, Rome and Vatican City, ukurasa huu wa 65 na hata ukurasa wa 72 utakuta kanisa hili linajulikana kama kanisa la Mtakatifu Petro, na kanisa hili kwa Kiingereza linaitwa St. Peter Basilica. Angalia umbo la kanisa hili kwanza na ukubwa wake, uko zaidi ya mita 400 na kitu kwenda juu. Na kanisa hili lilianza kujengwa mwaka 326 na likamalizika mwaka 1600, maana likajengwa kwa awamu. Na waliotoa map ama plan ya kanisa walikuwa mainjinia hatari sana, wakina Antonio, wakina Bachelengo, wakina Baptista, Wataliano wenye akili nyingi sana. Na kanisa hili angalia juu kwanza, kuna kitu inaitwa dome kule juu, mnara. Sijui tunaelewana, mnara. Angalia kanisa ile katika video hiyo, nafikiri utaonyeshwa mnara, mnara, mnara iko kule juu. Alafu kanisa hilo lina vitu tunaita nguzo. Angalia ya pili. Alafu kanisa hilo angalia juu na nje, masanamu ya wanadamu, masanamu ya mitume, ya manabii. Zingine ziko kama zinakojoa kojoa kwenye maji. Angalia mwenyewe usione ya kwamba nasingizia. Ndani na nje kuna ndani sasa kuna sanamu ya Maria, kuna sanamu ya Yesu, kuna masanamu ya mitume. Na katika hilo kanisa lilijengwa chini ya makaburi ya mitume kama vile wakina Petro na wakina Paulo waliouawa na mfalme wa Kirumi akaitwa Nero, ambaye alikuwa hataki mambo ya Ukristo kabisa. Ndio maana kanisa lile linaitwa St. Peter Basilica, lilijengwa juu ya kaburi la Petro. Sijui tunaelewana. Mwaka wa 664 mpaka 600 na yaani mwaka wa 600 yani 64 na 67, mwaka wa 64 na 67 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mitume kama vile Petro walipompeleka kule wakamuua, wakamsulubisha kichwa chake chini, miguu yake juu. Sijui tunaelewana. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Yohana, kusoma Injili ya Yohana 21 pale 15 18, unaweza kuona vile Yesu alimtabiria Petro maneno hayo na akaachiwa awe kiongozi wa kanisa. Sijui tunaelewana, maana Petro ndo alipewa ufunguo na Yesu akazikwa. Paulo naye pia akakatwa kichwa akazikwa pale. Sasa masanamu yamejaa katika kanisa ile ndani na nje. Tuache nje sasa, tuache sasa ndani, Tuje katika compound yake ama tunaita uwanja wake. Angalia pale kumejengwa ile compound muumbo wa nyoka ana mimba, nyoka ana mimba. Alafu katikati ile nyoka kuna nguzo imesimamishwa. Nataka kuelezea vizuri, tazama video. Kuna nguzo imesimamishwa kwenda juu, nguzo. Sijui tuna, na ile nguzo juu ina muumbo, hii shape tunaita kwa Kiingereza triangle, ambayo triangle ni shape ya Freemason. Shape nini ya Freemason? Meangalia juu. Ngoja nikufundisha hapo kitu. Hiyo nguzo mtu wa kwanza kujenga alikuwa ni Nimrod. Katika ile Mwanzo, baada nikwambia alijenga miji nyingi, kama kusoma vile Mwanzo 10 aya yake ya 6 mpaka 11, yeye ndiye amejenga miji kama Ninawi, Babeli, wapi. Ukisoma Mwanzo hiyo 11 aya yake ya kwanza mpaka ya 9, yeye ndiye amejenga, alikuwa plan, akajenga ule mnara, yani mji utakayefikia mbinguni, alafu akaweka juu mnara tena wenye ncha. Na usisahau nimekujuza pale awali, Nimrod maana yake ni muasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Muasi dhidi ya Mwenyezi Mungu ndio mtu wa kwanza alianza kujenga minara. Katika kitabu hichi cha Mwanzo, hebu sikia vile aliwashauri watu. Sikiza, kama vile aliwakusanya watu kuwa taifa moja, akakusanya watu kuzungumza kitu kimoja. Ndio sasa unaona dunia yote inakusanywa, inaambiwa tabia nchi. Kabla ya tabia nchi, dunia yote ilikusanywa, tukawa tunaambiwa nini? Corona, corona, corona. Wenyewe wanatengeneza viini, wenyewe wanatengeneza chanjo, wenyewe wanatengeneza nini? Viini, wanatengeneza tiba na chanjo wenyewe, ili dunia yote. Na kweli unaona dunia yote ilifanya nini? Ilikuwa inaimba corona, corona, corona. Na lengo kubwa ilikuwa ni kufunga nyumba zote za ibada. Unajua wakati ibada zimefungwa, my friend, na kazi zimefungwa, pale ndio shetani anacheza kweli. Maana kama uombi Mungu, nataka nikuelimisha hapa, kama uombi Mungu ni kitu kibaya sana, maisha yako yanakaa mkononi mwa shetani. Alafu kampuni zote zimefungwa. Na kuambia wakati huo wake wengi walitaliki waume zao, ndoa nyingi zilikatika. Wanawake walikuwa wakienda hata akipewa chakula tu anafanya mapenzi na mtu, maana bwanake hana kazi, watu wametoroka, watoto wana njaa. Angalia kazi ya shetani. Nasikia ubaya sana, shetani ashindwe katika jina la Yesu. Wametengeneza viini vyenyewe kule China, Wuhan, mwaka 2019, alafu viini vyenyewe vinasambaa dunia nzima. Tena unaambiwa vaa barakoa, lakini Wakenya ni wajanja, walikataa zile barakoa zao. Niliona kwenye mitandao wengine wanashuku, wanasema labda pia imetiwa vitu. Wakenya wakajitengenezea barakoa zao wenyewe, na ikawekwa ni sheria kali kila nchi. Hata usimlaumu Uhuru, usimlaumu Ruto, hiyo haikuwa sheria, ni sheria ya hao wakubwa wa dunia ambayo Biblia imetaja. Sijui tunaelewana, sijui tunaelewana. Ilikuwa ni sheria kali, hata uruhusiwi kupinga. Mtengeneze viini wenyewe, mtake tena chanjo wenyewe, na mnajua viini ni hatari, na mfunge ibada makanisa na kila mahali watu wasisali. Munafikiria nini katika hii dunia hii? Nyinyi wa Kristo, wachungaji kwanza mpo. Nyinyi hamwezi kushauri washiriki, hamwezi kuiombea nchi, hamwezi kuwashauri hawa viongozi wa dunia. Kasema vile mnafanya hii, mtengeneze viini na kulazimisha watu ni mbaya. Dunia inaelekea wapi? Sasa tunarudi kwa hiyo kanisa. Angalia uwanja wake. Huo mnara nakwambia ulijengwa kwanza na Nimrod, kuangalia juu mbinguni. Ina nchi ameangalia juu. Ile nchi, unajua saa zingine mnapenda kulaumu wa Waswahili. Jua Waswahili wanapatikana kama vile sehemu kama ukija Kenya, Mombasa pale, vitongoji kama Kisauni, Barsheba, Bakarani, Likoni, Majengo, Kingorani, Kongowea, Kibokoni, Bondeni. Waswahili wanapatikana Kwale, kule kwa Wadigo, Lamu, Tana River. Waswahili wanapatikana ukienda Tanzania, Tanga, Dar es Salaam. Waswahili wako wengi sana. Lakini Waswahili mara nyingi wanalaumiwa eti ni watu wa mdomo mwingi. Yaani ukiongea neno moja Mswahili anaongea karibu mambo 100. Lakini Waswahili, ngoja nikwambie, sangine hawako vile mnafikiria. Mswahili ukiteta naye sangine anaongea nayo kwa ishara tu. Kwa nini? Kwa sababu ya ishara tu. Mswahili utaweza kumuudhi, yeye anakufanyia kidole hivi. Hii ina maana yake kwa Mswahili, hata sitafafanua zaidi, anakufanyia hivi. Sasa kufanya hivi ndio ule mnara wa Babeli ambaye inakusudiwa ni Iraki ya leo, ambaye Nimrod alijenga. Na Nimrod sasa nimekuambia ni jina lake ni uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Nimrod kujenga ule mnara si mchezo, ilikuwa ni kumtukana Mungu. Na ile plani yake mji ule ufike mbinguni, ufike mbinguni, ili ukifika mbinguni waendelee kufanya dhambi, kuwaweka watu mahali pamoja, waendelee kufanya dhambi, ili Mungu akikasirika akileta gharika, mafuriko, wasife tena, waendelee tu kufanya nini? Waendelee.